Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wa ba'd. Waislamu, hatuna budi isipokuwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia muda huu tukaiwahi salati al-asri kwa jamaa, sio kwa mapenzi yetu wala kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na rehema zake Subhanahu. Kwa sababu kuna wengi muda huu walitamani swala hii kuiwahi, lakini hawakuiwahi, wengine kwa ishtighali zao za maisha tu, lakini wengine kwa muda huu wako katika sakaratil mauti. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape safari ya salama pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuondoshee shari. Waislamu, mimi sina mengi kwa sababu tumepata ugeni huu wa ghafla, na ingekuwa si kitu kizuri kama tungesema ugeni huu sisi tusiupokee kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo wanayao wanataka kuyazungumza, kwa hivyo tuwasikilize. Naamini Mwenyezi Mungu asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na huenda mkakichukia kitu, kumbe kile kitu kikawa kina kheri kubwa ndani yake, lakini huenda mkakipenda kitu, kile kitu kumbe kikawa kina shari kubwa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua na nyinyi hamujui katika hayo. Kwa hivyo inshallah mimi sina mengi. Sheikh Dr. Abu Khalid, tafadhali, kwa heshima zote tunakusikiliza, karibu sana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi alladhi arsala rasulahu bil amanati wal nasiha wa qama bihi mahaqal qiyam wa huwa yaqulu li ummati ad-dinu nasiha. Wa salatu wassalamu ala afdalu nasihi mimma taqaddama alayhi aw ta'akhkhara anhu li ummatihi al-karima ala wajhi al-ardh al-basisa wa ala alihi wa sahbihi alladhina balaghu nasaiha lil ibad ma ahla saqula nasihi fi nasihati sharifa ala mawidhatul manifa. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mjumbe wake mtukufu Mtume Muhammad aliyemtuma kwetu kuja kutuondoshea kiza cha ujinga, ningekuwa sina shukrani kama ningeacha tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kusali sala hii tukiwa tuko ndani ya neema mbili kubwa, neema ya uhai sambamba na uzima wa viwiliwili vyetu. Mwanzo wa mkadimati wangu hapa nilianza adinu nasiha. Ndugu zangu, dini ni nasaha. Na tunapozungumza dini nasaha, kwamba kupeana nasiha, kupeana nasaha pale ambapo kidogo palipoonekana watu hawakuelewana, watu hawakufahamiana, ama mtu hajui undani wa jambo, akaeleweshwa akalifahamu. Huo ndo ustaarabu wetu sisi Waislamu, kwamba kupeana nasaha. Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma tulikuwa tuna mtihani katika msikiti wetu, mtihani ambao ulizusha mawazo tofauti, ulizusha fikra tofauti, ulizusha pia dhana zilizokuwa tofauti, kitu ambacho ndugu zangu, kama tunavyojua kwamba hii kanzu kuona imekaa katika mwili inapendeza, Kilikuwa ni kitambaa kimoja kikubwa tu, lakini kilichochanwa chanwa kikaungwa ungwa mpaka kikaitwa jina kanzu. Kwa sababu nazungumzia mfano wa kanzu na kitambaa kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tuna jambo kubwa, lakini kumbe hili jambo kama lisingelichanwa chanwa kwanza, basi lisingelikuwa likaeleweka kama hii ni kanzu, dira au deshi deshi. Lakini lilikuwa kubwa, lakini lilipokaa kitako watu wakalichana chana, wakaliunganisha unganisha, kumbe likaonekana kumbe hii ni kanzu. Kwa hivyo katika siku kadhaa zilizopita hapa tuliona katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kupitia msikiti wetu huu, kila mtu akiwa na dhana tofauti kwa mwenziwe. Sisi watu wa msikiti tunalalamika, ulalamikaji wetu tumefanyiwa sivyo, lakini na yule ambaye tunamlalamikia naye vile vile anatutuhumu kwamba na sisi tumekwenda sivyo. Kwa kuwa nilianza dinu nasiha, ustaarabu wetu sisi ni Uislamu, wa Uislamu ni nasaha. Katika pande zote mbili ambazo tayari zilikuwa zinaonekana kama kutupiana maneno ama kuvutana, za Waislamu katika msikiti huu na watu wa mamlaka, ilifika pahala kwa kuwa sote ni Waislamu tukapeana nasaha. Kilichokuwa hakijulikani watu wakafahamishana, walivyofahamishana wakaelewa. Lakini pale mwanzo kulipokuwa hakujafahamishwa jambo lolote, kulitoka maneno makali sana katika baadhi ya pande, kwa sababu kilichokuwa kinazungumzwa hapa kilikuwa kinagusa imani, na kama tunavyojua imani ni kitu kibaya sana. Mtu mchezee kila kitu, lakini usichezee imani. Lilipokuja ombwe la kwamba msikiti ushavunjwa, mimi nilipigiwa simu kama saa 6 hivi za usiku, lakini baada ya kuipokea nililia. Ukiniuliza nalilia nini, kwani msikiti ni wangu? Lakini imani vile nilivyolipokea lile jambo na vile nilivyoleta zile reaction katika mwili wangu, nilijua mimi mwenyewe nilipokea vipi. Lakini hali kadhalika na mwingine vile vile alivyolipokea tutakuwa tunajua. Kwa maana hiyo kila mtu alilipokea vile anavyojua yeye mwenyewe. Ikafika pahala kila mtu akawa anazungumza yeye mwenyewe anavyojua. Tukiangalia kama mnavyojua, yajua utandawazi katika mitandao ya kijamii, kila mtu anatupa dongo tu siku pale ambapo anaona ni sahihi kwake, kitu ambacho kama ilikuwa ni matusi katika mitandao ya kijamii kupitia msikiti huu, kama ilikuwa ni maneno kwa watu waliotoa mawazo yao nje kupitia msikiti huu, kama ilikuwa ni mawazo hafifu ama mawazo finyu kwa sisi ambao tulipresent mada mwanzo, yote tunayarudisha pale pale. Kullu bina adam khatauna wa khairu khatauna tawabina. Kila binadamu ana mapungufu yake, na kila mtu anayejua mapungufu yake ni yule ambaye anajua kweli niliteleza hapa, na kama niliteleza hapa nitubu. Na ndio maana tukaletewa mwezi huu wa toba. Miezi 11 yote tunafanya vurugu zetu lakini Allah ikifika huu mwezi wa Ramadhani anatupa priority 1 kwa 10, suna kwa faradhi. Maksudi kwamba alijua wanadamu sisi ni wakoseaji, wanadamu sisi Yani katika moyo wa binadamu kuna ile kitu inaitwa insan. Ukimtathmini insi, yani mtu, mwanadamu, insan, hakuna kitu ambacho utakachokuta nacho isipokuwa ni mapungufu, madhaifu, mapotefu. Insan ni kiumbe ambacho kina mapungufu, kina madhaifu. Kwa hivyo, kwa kuwa na sisi ni wanadamu, mapungufu yetu baada ya kukaa pamoja na wenzetu, wallahi tumeyaona, na baada ya kuyaona tukaelekezwa njia ipi iliyo sahihi ambayo itatuweka pahala pazuri zaidi, ambapo ilibidi leo hii turudi tena kwenu Waislamu ili kuweza kukupeni wapi tulikuwa na wapi tulipo hivi sasa na wapi tunakokwenda baadaye. Ndugu zangu, Kama nilivyosema mwanzo, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwanzo kupresent, kuzungumzia, na nilizungumzia kwa hisia. Nilizungumzia kwa hisia kama Muislamu for myself. Sikuwa nawakilisha taasisi wala jamii. Nilizungumza hilo na nikalalamika yale ambayo tayari niliyalalamikia, si kwa lengo lolote lile, kwa lengo lile lile kwamba utakapoona uovu basi zuia kwa mkono wako, huwezi kuzuia sema, huwezi kusema chukia, ambayo ni imani dhaifu. Kwa Muislamu yoyote ambaye tayari atasikia without any maelezo, msikiti umevunjwa, hata lipokea vyema. Kwa mtu yoyote ambaye ni mtu wa haki za binadamu, atakaposikia nyumba ya ibada ikiwa msikiti ama kanisa, lazima kuweko na sababu za kulifanya hilo. Zinapokuwa hazikueleweka, ndipo huleta kila mtu na fikra zake, kila mtu na mawazo yake. Wengi wetu tulituhumu taasisi fulani, na kama wanadamu ilibidi tufanye hivyo, lakini tu kama nilivyosema mwanzo, kutokana na kwamba wengi ambao wanalihusu hili jambo ni watu wenye kujielewa, ni Waislamu. Kila mtu alipoona limemgusa alitulia na akaona afanye kazi vipi ili pale palipochanika pasije pakaendelea, ili ule ukuta uliotokezea usije ukatoke, ule ufa uliotokezea kwenye ukuta isije katokezea ukuta mzima ukaanguka. Kwa sababu gani? Walaqad dhara'ana li jahannam kathira min aljinni wal insi lahum qulub la yafqahuna biha. Sisi tulivyoumba na Mwenyezi Mungu, majini na wanadamu, tuko tofauti na viumbe vingine. Tumeumbwaje? Tuna sifa tatu ambazo mwanadamu kiumbe chingine hana. Sifa hizo utakapoweza kuzifanyia kazi vizuri, hata kuwe kuna ugomvi wa aina gani, basi utaweza kufanyia solved. Na ndio maana kuna mwana falsafa mmoja alivyokuwa akimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba iwapo leo katika ulimwengu huu wa leo wa mifarakano, wa migongano, wa vita, kama atakuja mtume wa Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya matatizo yote yaliyokuweko duniani basi atayatatua katika ule muda wa kunywa kahawa, finjani minal kahawa, kunywa kahawa katika kile kikombe unachokiona ni kidogo. Ule wakati wa kufyoroza, Mtume Muhammad kesha yamaliza yote. Tumswalie Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipita njia sahihi ambazo zilikuwa zinatakiwa zipite. Kwa vile pamoja na kwamba yeye hayupo leo, lakini alulama warasatu anbiya, suala letu hili lilivyozuka hapa moja kwa moja likenda kwa mufti. Tumeelewana sijui? Halikuundiwa tume ya uchunguzi, halikuundiwa kamati. Mheshimiwa kiongozi wa nchi yetu akalipeleka huko na tukaitwa huko. Tulivyofika, wale waliotuita pale ni nani? Maulamaa. Tumeelewana eh? Ambao tayari wameaminika katika nchi hii kutoa fatwa yoyote ile ambayo inahusiana na dini yetu. Sasa wewe kukubali, kuikataa, shauri yako mwenyewe, lakini tayari wameshakubalika na tayari wanafanya kazi na sisi wananchi tunawakubali. Basi tulivyoitwa huko yakazungumzwa ambayo tutakuja kuyaona hapa kwa Shahidi. Mimi napita tu, lakini tulipita vipi? Shahidi yeye ndiye atakayekuja kutembea kidogo. Tulionyeshwa tulimokosea, tulikubali. Na kupitia muhadhara huu hapa ni thubutu kusema kwamba ni kweli kabisa tuliteleza. Na kuteleza kwenyewe ni kupi? Nisikilizeni vizuri. Wakati tayari tunaeleza hapa zile njia ambazo zilikuja zikatufanya mpaka leo tukawa tuko na huu msikiti. Tulipita katika hatua ambazo tuliandika barua tukipeleka huko, lakini kabla ya kujibiwa sisi tukaja tukaweka maturubali hapa. Mnalikumbuka hilo? Wakati bado hatujapewa through, tukaweka maturubali tukiamini kwamba kile tunachokifanya ni sahihi, kumbe vile ni kosa. Ilikuwa tusubiri tuambiwe haya fanyeni hivi, lakini hatukufanya hivyo. Lakini kutokana kwamba mamlaka zetu zinaheshimu utaratibu uliokuwepo, wala haukutuchukulia hatua zozote kipindi hicho mpaka kufika leo hii, wanaona kwamba huu msikiti tumeujenga, na kwa kuwa hivi tunavyojenga na hatuna maelezo ambayo tunapeleka huko kwamba jamani, huu msikiti ni wa muda, Huu msikiti tutaubomoa tutakapopata mwingine. Wao wakaona moja kwa moja sisi tunajenga msikiti wa kudumu. Tumeelewana? Pamoja na mapungufu ambayo tulikuja tukayazungumza kwamba hamkutuita na nini na nini, lakini ilibidi itumike hekima, na serikali ina hekima nyingi, ilibidi imtume mtu ambaye anahusika na mamlaka ya hapa kuja kubomoa baadhi ya maeneo ya msikiti, kitu ambacho alitekeleza wajibu wake. Maana yeye kaekwa, na kama kaekwa hafanyi kazi kwa vile ambavyo anahisi yeye ni sawa, atafanya kazi kwa vile ambavyo anavyoelekezwa. Sasa kwa wale ambao katika mioyo yao, katika dhana zao ambazo zimewajaa kwamba suala hili limefanywa na fulani kwa utashi wake, naomba zifutwe hizo dhana. Tumeelewana eh? Hizo dhana Waislamu tuzifute, na zilifanywa baada tu ya kuonekana kwamba uendelezaji wa ujenzi unaendelea kwa njia ambazo sizo ambazo tumeelekezwa. Lakini baada ya kusha kuelekezwa, na sisi tukawaelekeza kwamba ni kweli kabisa msikiti tunaojenga ni wa muda, lakini kwa kuwa hatuna pahala ambapo tulipokuwa tumeonyeshwa, huo muda ambao tulioujenga hatujui utakuwa ni muda gani hapo tutakapokuja kupata mwingine. Ndio maana tunaona tunatia matofali, lakini bado tunaamini iko siku tutaonyeshwa msikiti kwa mujibu wa barua yetu, kitu ambacho barua ambayo tuliipeleka inaeleza hasa tunataka msikiti utakaoingia watu 2500. Huu hauingii. Kwa maana hiyo, kama tayari lilivyoeleweka hilo kwa wenzetu, wakatuambia mbona msikiti wenu tayari upo huo huo wa 2500 na baadhi ya instrumenti ambazo mnazitaka humo zipo, lakini kwa kuwa tayari hakukuwepo maelezo husika kwenu, ndio kawa hatujapata kukwambieni. Kwa hivyo katika wiki hizi hapa kadhaa ambazo tayari tuliona ukimya pamoja na hofu ambayo imetanda hapa, leo tunakuja kukutoeni hofu. Wakati hapa tunajitayarisha kufanya muhadhara, imamu namuuliza shekhe, hili bati ulioni kama lina kera? Basi kila siku hamjalishughulikia. Akaniambia tunaogopa, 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 tumeambiwa atakayegusa chochote basi atakiona cha moto. Yawezekana lugha kama hizi hakuna, yawezekana lugha kama hizi hazijasemwa, lakini sisi wenyewe tu tukawa tunatishana, tunaambizana yaliyokuweko, tunaambizana yasiyokuweko, lakini hakujatoka lugha ya kitisho kwamba yoyote atakayekuja kusali humu ama atakayekuja kusafisha humu ama atakayekuja kufanya lolote, basi hatua kali zitachukuliwa, isipokuwa ni rumors tu ambazo watu sisi wenyewe tunazitengeneza. Kwa hivyo kupitia muhadhara huu leo hii tunataka kuambizana, ndugu zangu, kwa niaba ya waumini wa msikiti huu wa Kwanyanya, sisemi kwamba kwa niaba ya wafanyabiashara. Mimi sikukaa hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wote, maana iko kwa wafanyabiashara kuna wengine sio Waislamu kwa hayawahusu haya hapa, wasubiri wajenge kanisa pembeni litawahusu. Lakini kwa niaba ya waumini wa msikiti huu na yale yote ambayo yametokezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunaomba radhi kuanzia taasisi mpaka serikali kuu kwa pale ambapo tulipoteleza, ikiwa kwa mtu mmoja mmoja ama kwa taasisi ama kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa yale yote tuliyoyafanya hapa, tuliyafanya si kwa chengine isipokuwa ni hisia zetu kama Waislamu, na tukiamini kwamba kama msikiti huu ukiondoka tutakuwa hatuna sehemu nyingine ya kufanyia ibada. Kwa hivyo baada ya kusha kueleweka hilo, tayari tumekwenda tulikokwenda. Mwalimu Idi atakuja kusema hapa, lakini mimi tu kubwa cha kusema nilichokipanga ama nilichoambiwa niseme hapa, tuombe radhi kama kutakuwa kuna mtu limemkwaza, ikiwa binafsi yeye mwenyewe kama yeye, ikiwa taasisi ya serikali, ikiwa kiongozi yoyote yule, tunaomba radhi kwa niaba wa waumini wa msikiti huu kwamba hili suala tumelipokea kama ambavyo mulivyotuletea, atakavyokuja kueleza Sheikh Idi hapa, na vyovyote vile ambavyo vitakavyokuwa viko tofauti, tutakuwa tuko pamoja kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha kwamba tunakaa hapa kwa maelezo yao kwamba tutakuweko hapa hata tuondosha mtu, na tutakuweko hapa mpaka pale muda utakaokuwa mwafaka wa kuhama hapa kwenda kuhamia msikiti mwingine. Sitangazi rasmi kama tushakabidhiwa, isipokuwa msikiti upo na tumeshaonyeshwa Bado kukabidhiwa. Hatujajua katika ujenzi huo kama wataendelea wao ama watatukabidhi sisi wenyewe kushughulika nao. Kama wakitukabidhi sisi wenyewe, hilo tunalo uwezo nalo. Kama wakishughulika nalo pia vile vile tutakuwa tuko katika ridhaa ya watu wote. Kwa hivyo baada ya hayo machache, nimkaribishe Maalim Idi ambaye yeye ndiye mkuu ama mwenyekiti wa safari zote ambazo humo tulimokwenda, yeye ndo alikuwa responsibility wa haya masuala yetu hapa inshallah. Karibu Mwalimu Idi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislam, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na utukufu wake, Mola mtukufu, Bwana muumba mbingu na ardhi, ametujalia mimi na wewe kuwa kwanza katika umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah yafaalu lima yuridu, angeweza kutuweka sisi mimi na wewe katika umati Nuh, Saleh, Ibrahim, Musa, Isa na wengineo mitume alayhimussalam. Lakini Allah yafaalu lima yurid, huwa anafanya yeye mwenyewe anavyopenda. Akatuchagua mimi na wewe, Allah akatuweka bila kupeleka maombi aina yote katika umati Muhammadi, umma ambao umma bora. Allah mwenyewe amesema nyinyi mmekuwa kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Huo ndio ubora wenu. Wale wenzetu walikuwa akifanya mtu makosa basi anamuona hivi hivi, wala hamkatazi. Ndio sifa za Mayahudi na Manaswara. Unafanya kosa lakini hamkatazi, kwa nini unafanya sivyo? Lakini umati Muhammadi, unapofanya kosa basi wewe ukatazwe, uelekezwe, ufahamishwe. Ndugu yangu kasema hapa dini nasaha, dini ni nasaha, na ili ukamilike ubinadamu wako lazima ufanye makosa. Nobody perfect, hakuna mtu mkamilifu. Haya makosa ndo kazi yetu. Imamu hapa kazungumza mwanzo alipokuwa anatukaribisha kwamba waweza ukaliona jambo lina sura ya shari, lakini kumbe ndo kheri yenyewe. Waweza ukaliona jambo lina sura ya kheri, lakini kumbe ndo shari yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye ilmu haya mambo. Wama utitu minal ilmu illa qalil, nyinyi hamna ilmu isipokuwa jambo dogo kabisa. Wanazuoni walisema ingekuwa jini ni rai, kwa sababu zile hofu unapovaa ungepangusa huku chini, kwa sababu ndiko kunakokanyaga uchafu. Lakini anasema dini sio rai, dini ni amri. Kwa hiyo unaipangusa hapa juu, alafu uende zako katika kufanya ibada. Kwa hiyo katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yetu Mtume anasema ni mambo matatu. Utakapoona jambo la uovu, liondoshe jambo lile kwa mikono yako. Utakapoliona jambo la uovu, zungumza kwa mdomo wako, ama chukia. Lakini je, kila jambo tuchukie? Kila jambo tusiseme? Tukisema ndo zinakuwa kheri zenyewe hizi jamani. Kwa hiyo jambo limetokezea, Na katika kutokezea jambo hili linagusa imani kama alivyozungumza ndugu yangu huyu. Akiulizwa imamu, wewe imamu nyumba yako? Atasema mimi si yangu. Akiulizwa muazini, wewe muazini ni nyumba yako? Atasema sio ya kwangu. Hii ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya waadhini, ni nyumba ya waumini. Katika kila kitu kuna taratibu zake. Tulijaribu kuzipita zile taratibu nyingi, inawezekana mwingine tulipatia, inawezekana mwingine tulikosea kama wanadamu, bila ya kitisho cha aina yoyote kwamba kaseme hivi, kama hukusema hivi tunakuja kukuchukua, kaseme hivi, kama hukusema hivi tunakuja kufanya vipi, au shika pesa hizi nenda kafanye, tunataka pala fulani tufanyie jambo fulani. Hayo ndugu zangu na Kiislamu, hizo ni zana potofu. Hayakuwa hayo, hayakuwa hayo. Nilizungumza katika hotuba zangu za mwanzo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka katika nchi ya Maka, anaitangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Watu walijua baadhi ya watu kwamba huyu ni mtume wa haki aswadikul amin, lakini walikataa tu. Akafanywa visa, akafanywa njama, mtume mtoeni. Mtume akatolewa akaenda mpaka katika nchi ya Maka. Fika katika nchi ya Maka kule akapata nguvu, na badala yake akaambiwa, ya Muhammadi, rudi tena kule uende ukalifikishe neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nabiyyu, kaambiwa jahidil kuffara wal munafiqina waghludhu alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ya Allah, tumefukuzwa kule. Anaambiwa arudi tena kule kule kama Firaun. Firaun halikadhalika wakati wa Musa vile vile kaenda kuitangaza kalima, alafu kafanya tendo lililopita kama tunavyojua, kaua. Anaambiwa arudi kule kule ndio katangaze kalima. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyofanya. Kwa hiyo sisi ni waumini, na katika kufanya ibada umtakasie dini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu ana kitu, mwanadamu anakwenda kimazoea mazoea. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba, kamweka katika stomach, katika tumbo la mama katika miezi 9. Allah subhanahu wa ta'ala anapochukua amri yake, toka kiombe wewe, nenda juu ya mgongo wa ardhi, mwanadamu yule anakuja analia. Najua kwa nini analia? Thalatha dhulumati, mna viza ndani ya tumbo, mna kiza kilichokuwa kikubwa, lakini analala, anacheka, anatembea, anazunguka, anafanya pale ilipoingizwa roho na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoletwa juu ya mgongo wa ardhi, ambapo mimi na wewe tunaiona dunia ni mahala pazuri kabisa, kuna raha, kuna starehe, kuna kila kitu. Yeye mtoto yule analia. Allah amezungumza ndani ya Qur'ani hiyo, kamjalia yule nini? Samia basura, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahari lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu samia basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haoni. Ukimpelekea sindano, ukimpelekea kijiti hivi, atakuangalia hivi, lakini samia, anasikia. Ndio maana katika imani za Islam, kamata sikio lake ni mwanze kumwazinia. Mwanadamu anakwenda kimazoea mazoea. Akiondoshwa katika sehemu ambayo kaizoea, pale anapokwenda huona kama anaenda kupata tabu, lakini kumbe kuna raha kuliko zile. Kaishi miaka 50, 60, 70, miaka 100, umauti ukamjia. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, yatakujieni, yatakufikieni tu mauti. Unapoondoshwa duniani ukaingizwa ndani ya tumbo la kabri ambayo ni nyumba, minha tunazungumza hadha awalu manazili min manazili akhira.
Wa akhiru manazil min manazili dunya alfaniya kama qala Allahu ta'ala fi muhkamil kitabi al-aziz al-hakim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nuridukum taratan ukhra. Ile ni nyumba, unaingia katika nyumba na nyumba ile unaijenga mwenyewe. Tunakuingiza katika nyumba yako, hutaki. Unazungumza wewe na Mola wako wakati mawasiliano ya ulimwengu yamekatwa. Ya Allah akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin. Mungu anakuambia walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ukitaka usitake utaingia ndani ya nyumba, unaingizwa ndani ya nyumba, uko upweke ndani ya nyumba ya kabri, uko peke yako. Utakumbana na vitu vile ambavyo vilivyokuwa ndani ya nyumba ile, kama umejenga kwa vizuri au kwa ubaya. Na mwanzo wake utaiona shida, lakini badala yake utaiona hii nyumba ni nzuri, utaizoea. Allah anayezungumza katika surati Yasini, tena narudi Waislamu mnisikie vizuri. Wanufikha fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min markadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina mukhdarun falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Hii nyumba ilikuwa kaburi, sisi tunaliogopa, tumempeleka Mwera, tumempeleka Donge, tumempeleka wapi? Nani kaja kuniamsha katika nyumba hii? Nani kaja kunitoa ndani ya nyumba hii? You are resting, wewe umepumzika in the grave, kwenye kaburi. Nani kaja kutuamsha? Ala, kumbe wapi palikuwa ni bora, duniani au ndani ya nyumba ya kaburi lako? Min markadina, nani amekuja kututoa katika hii nyumba? Allah anakusemesha hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Hii ni waadi wa Allah na wakaja wakayasadikisha mitume alayhimussalam. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'u ladaina mukhdarun. Mmehudhurishwa tahamaki mbele ya Allah. Allah anakwambia falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakin. Kumbe kule tulimpata Fatuma, Aisha, Hadija, nikapumzika peke yangu. Kumbe leo nakuta wake zangu wengine. Angalia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hurul ain. Tumsalie Mtume. Mungu ndo unavyofanya hivi. Ulituingiza ndani ya tumbo, umetuweka juu ya mgongo wa ardhi, umetuingiza ndani ya tumbo la kabri na ukatutoa na tukakutana na wake zetu kumbe, au wake wetu uliotutayarishia. Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina mukhdarun falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya mwanadamu, anakwenda kimazoea mazoea. Hii ni nyumba ya ibada, hii ni nyumba ya ibada, na sisi mnaotuona hapa ndiyo tulioipigilia mbio nyumba hii mpaka kuweza kufikia katika hali hii. Pale mwiba unapochomea ndipo unapotokea. Narudi katika mada, yalitokezea yaliyotokezea. Wengi kama alivyozungumza ndugu yangu, kila mmoja na mtazamo wake vile alivyoupokea, kila mmoja na mtazamo wake alivyoipokea. Kwa nini ikaja hali hii? He, haogopi huyu? He, pahala pa ibada. He, pahala hapa panafanywa hivi. He, pahala hapa panafanywa hivi. Hapa pana, kila mmoja akapokea kimtazamo wake. Sasa tukakaa sisi, nini tufanye? Limetokezea hili, tuache tu hivi hivi. Tukatoka tukaenda kwa wahusika. Tulipoenda kwa wahusika tukakaa na mashehe, tukakaa na watu wazima. Bahati nzuri mwiba pale unapochomea unatokea pale pale. Likarejeshwa suala hili tena, rudini muende mukakae huko. Bahati nzuri tumekaa na uongozi wa wilaya, tumekaa na uongozi wa halmashauri ya Magharibi A, mpaka suala hili limefikiria muafaka na kuliridhia. Tumekaa na uongozi wa wilaya Magharibi A, Na tumekaa na uongozi wa halmashauri ya Magharibi A Unguja zidi ya kadhia hii hapa iliyokuwa imetokezea. Nini tufanye? Cha kufanya, waumini wanataka kufanya ibada. Waliokaa ni watu wenye akili zao. Vipi tunaifanya ibada? Kuna sehemu tayari imewekwa kwa ajili ya ibada. Ipo sehemu ya waumini wa dini ya Kiislamu wafanye ibada yao. Iko wapi sehemu? Twendeni tukawaonyeshe sehemu ya kufanya ibada. Sehemu yenu ya kufanya ibada ni hii hapa, imewekwa hii sehemu. Ala, nini tufanye? Nikarudi tena mimi nikauliza kama mwenyekiti, cha kufanya, endeleeni na ibada na msikiti wenu wa temporary. Msikiti huu hapa, lengo na mazumuni ya msikiti huu umelengwa kwa ajili watu wote, hauchagui mfanyabiashara, mpita njia, anao katika mji huu wafanye ibada. Tumeenda tumeiangalia ile sehemu, uongozi wa msikiti, na tukaja tukakaa na shura ya msikiti, sababu kila kitu kina uongozi wake. Kitu kama hakina uongozi kinaongozwa na shetani. Baada ya kuona kwa kweli tuliridhika, tumeridhika tena tumeridhika tena tumeridhika, kwa sababu nafasi kubwa sana kinyume na hii ambayo tulikuwa tumeitegemea. La kwanza. Jambo la pili, uongozi. Jambo la pili, uongozi wa msikiti ukaangalia facility zilizokuweko hapa katika eneo hili hapa. Before hapakuwa hivi. Nini uliangalia? Uliangalia waumini ambao wako hapa, ambao wako kitemporary. Watu wote ambao wanaofanya biashara hapa sehemu hii hapa juu wamewekwa kwa muda, wataondoshwa na kupelekwa katika soko kuu lililokuwa limejengwa kwa ajili ya wananchi wa Bububu Chuini au Bububu kwa Nyanya. Wote wako temporary hapa, muuza samaki, tembele, nini nini. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo limefanywa hapa lililokuwa kubwa ni bus stand, kituo cha daladala. Magari yote yatakayokuwa yanatoka shamba, magari yote yatakayokuwa yanatoka mjini yaingie katika kituo cha daladala Bububu kwa Nyanya. Magari yote, narejea tena, yanayotoka Darajani kuja kuishia ruti yake Bububu kwa Nyanya yaingie katika kituo cha Bububu kwa Nyanya kilichojengwa. Ikiwa gari ya Donge, ikiwa ya Bumbwini, ikiwa ya Nungwi, ikiwa ya Chaani, ikiwa mahala popote, lazima stop pale bus stand iingie kule. Ikiwa daladala imeenda airport, imeenda Fuoni, imeenda hospitali Mnazi Mmoja, lazima daladala hiyo iingie kituo cha Bububu kwa Nyanya. Kwa hiyo baada ya kituo cha Ngalawa temporary bus stand, kituo cha Bububu ambacho kipo tunakiona vile vile ni temporary bus stand. Kwa hiyo watu wote wanatakikana waingie kule. Kule kuna nini? Nimesema kuna facility nyingi. Kuna soko litabeba more than 3000 people, karibu watu 3000 linaweza likabeba, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wakati na kina mama ntilie na wafanyabiashara wengine. Tumekaa katika shura ya uongozi huu wa msikiti, tukaangalia, okay, tuna complain msikiti wetu ikiwa wafanyabiashara wote wanatakikana waingie hapo katika biashara zao katika soko kuu. Hapa pana traffic, Traffic maana yake nini? Kuna msongamano wa magari, gari zinapita mbio, watoke waumini kule papa papa papa, je gari shapita haipo, avuke aje zake huko. Je gari vipi hapo, kuna usalama? Wakati gari zinashuka katika kutoka Chuini zinaenda high speed kuelekea Zanzibar town, gari zinatoka town zinakwenda huku. Ilionekana shura iliyokaa hapa itakuwa ni vyema na itakuwa si vizuri kwamba watu tayari wameingia sokoni, wavukevuke waje zao katika kituo hichi hapa kwa ajili ya kufanya ibada zao. Baada ya kuona kuonyeshwa sisi sehemu ya msikiti itakuwa hii hapa, wallahi thumma billahi, katika siku mimi ambayo niliofurahi hakuna siku, kwa sababu nilikwenda mwenyewe kama mwenyekiti nikaangalia ile sehemu na nikaridhika. Jambo la kwanza, sehemu kubwa sana. Jambo la pili, pale ni karibu, kwa sababu hapo kuna barabara. Kuna barabara ya daladala ambazo zitakuwa zinatoka wapi? Zinatoka Mwera, zinapita Ndagaa huko Tumbo Moja, si wapi, zinaingia sokoni. Kuna barabara yao haitakiwa je hapa, inapita kwa nyuma kule. Barabara ile itakuwa inaingiza mazao sokoni. Kuna barabara nyingine ambayo itakuwa inatoka Zanzibar town, yalipoishia hayo maduka mapya, ambapo barabara ile itatengenezwa nayo vile vile, kutakuwa inakwenda kwenye msikiti hiyo, itakuwa inapita huko nyuma. Kwa maana hiyo, huduma za wafanyabiashara, huduma za wenye magari, huduma za watu wanaokuja hapo, kwa kweli sehemu yetu tumetengewa kubwa tena yenye nafasi nzuri kabisa kuliko hata hapa. Nafikiri hata tukitaka gari sisi tunaweza tukaika wapi, kwa sababu hapo kuna sehemu ya watu hapo. Hapo kuna sehemu ya watu ambapo utakuwa kuna maofisi yao. Hapa tayari kushakuwa kuna jambo lao. Sisi Waislamu hapa kuna jambo lao. Magari yetu hapa tutakuja kuweka wapi? Tumeomba chuo tutajenga wapi? Tumeomba nani nyumba ya imamu tutapata wapi hapa? Tumeomba mambo mengi tutapata wapi? Tumeona pale pamekuwa padogo, lakini kule tutapata huduma zetu zote. Halafu zaidi na zaidi, hao wafanyabiashara ambao wako mle, itakuwa jamani, narejea tena, si vizuri kuivuka hii barabara kila dakika. Pale unatoka pale unaingia katika msikiti, unafanya ibada, unarudi katika biashara zako. Magari yanatoka zake shamba, yanaingia hapo, yanashusha abiria, wanaingia sokoni, wanashusha mazao, wanafanya biashara. Daladala zinatoka huko mjini zinaingia, na hapa sasa hivi ukishusha hapo unaweza ukabwa penalty hapo, kwa sababu wenyewe hawataki hapo, pamekaa hatari, wanataka lazima uingie kule. Kwa hiyo uongozi umekaa umetafakari haya, ukaona moja kwa moja hakuna tatizo juu ya hili, tumelipokea kwa mikono miwili na tunalikubali. Uongozi umelionia hilo. Kwa maana hiyo, hapa ni pahala pako very dangerous place. Hapa ni pahala pabaya, hapa ni pahala pabaya sana. Sisi tunaona pazuri kwa sababu tunakwenda kimazoea, lakini kesho kesho kutwa wafanyabiashara wote wanaondoshwa, wanaingia ndani, utampata wapi? Hawatakuja huko wafanyabiashara, watakuweko kule kule. Kwa hiyo mrizia maji hayamsongi, na sisi tumelikubali hilo. Tumeonyeshwa pahala petu pa kufanyia ibada pazuri kabisa, tumepapokea hapo, lakini tukapeleka malalamiko yetu kwa wenzetu wale, tukawaambia hivi, muumini huwa anataka afanye ibada pale, bado hapajamalizika, nini tufanye? Na hapa tayari tingatinga limeingia. Tukaambua endeleeni kufanya ibada kama kawaida, endeleeni kufanya ibada zenu kama kawaida. Na tukalizungumza tena, je, jengine katika ujenzi huu sisi waumini, kwa sababu tunajua serikali ina mambo mengi, ardhi ni mali ya serikali, serikali imetupatia ile land kwa ajili ya kufanya ibada, kujenga nyumba yetu ya msikiti, kufanya mambo yetu. Nani atashughulikia jambo lile? Nikamuuliza mkuu wa wilaya, akaniambia mfadhili tayari mnaye. DC ananiuliza, nikamwambia wafadhili tukianza kulitangaza na kukabidhiwa, sisi wafadhili tutapata. Akasema you are welcome, karibuni, mtashughulikia wenyewe jambo hili, na liko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi A. Hakuna shida juu ya hilo jamani. Tusije tukasema kwamba labda wamependelezewa chochote, labda amepewa hivi. Hapana, nimezungumza kwamba Uislamu unaangalia uovu, ondosha, chukia au fanya nani. Magari yatakuwa mengi sana, magari yatakuwa mengi, yatakuwa yanaingia, yatakuwa sio vizuri kutoka kule kuja hapa. Kwa hiyo sisi kama uongozi tumekubali hili na tumeliridhia hili, na waumini vile vile tunapopata jambo la kidini kwetu sisi iwe samina wa atana, kwa sababu viongozi wana hikma, viongozi wana busara.
Hili tumekuja kuwafikishieni kwamba uongozi wa msikiti huu umekaa na umepokea na umekubali. Tutakwenda kule kwenda katika sehemu ambayo tuliotengewa special kwa ajili ya msikiti. Atakaye kuja sasa, jamani mimi sijaridhika, jamani mimi itabidi atoe sababu zake yeye mwenyewe, lakini uongozi kama uongozi umekubali na hakuna shura ndani ya shura. Tulichokiona kuja kufikisha baluan walau biaya. Sehemu ipo, kuna barabara mbili hamjatembelea. Mimi nimetembea sana hilo soko, nilikuwa sijakwenda. Kuna barabara ya kwanza iko hapo inatengenezwa na mtaro, kuna barabara nyingine iko kule kwendea sehemu ya msikiti, na kuna barabara nyingine iko nyuma. Na tumeomba vile vile msikiti huu uweze kupokea watu wasiopungua 2500, tupate madrasa, ikiwezekana dispensary pia pale mtu kaumia jambo dogo lolote na shughuli nyingine, ili dini hii iweze kwenda ndani waumini wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi kwa ufupi tu tusiwe wakosefu wa nani, inshallah. Kwa hiyo inshallah juu ya hili nafikiria ujumbe umefika, uongozi wa msikiti huu umekwenda mbali kabisa, na tumekaa pamoja, tumeridhiana kwa moyo mmoja na tumekubaliana juu ya hilo. Kwa hiyo inshallah sisi kama viongozi hatuna conclusion yoyote, hatuna pingamizi yoyote, tumelipokea kwa mikono miwili. Allah anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum la ta'lamuna. Hiyo ni bora kabisa. Jengine, falyatanafasi limutanafisuna, ikiwa unafanya ibada kwa ajili ya Allah, basi tayari pahala papo pazuri tutapata sisi waumini wa hapa, wafanyabiashara wenye kuja na magari na mambo mengine. Zaidi ya hayo, kwa muda huu mimi nitakuwa sina la ziada, lakini tumepokea vizuri na tumelikubali hilo, na tutashirikiana na wenzetu wa wilaya na wenzetu wa halmashauri kwa ajili ya kupeleka mbele dini ya Uislamu na mambo mengine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitarejesha maiki kwa imamu. Karibu imamu.
Mi wallahi nifanye conclusion, nifanye hitimisho, na kufanya hitimisho kwangu kwa kile ambacho tumekizungumza muda mfupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno mazuri ni yale ambayo huzungumzwa kidogo na yakaeleweka, si ndio? Kwa hichi ambacho tumekizungumza kwenu, vipi, tumeeleweka kidogo? Tumeeleweka? Wakati niko hapa kuna swali hapa naulizwa, kuna mtu nafikiri anazo namba zangu kanitumia message chup. Nafikiri itakuwa labda kuna kitu hakijafahamika kwamba je, sisi hapa tutaendelea kuwepo au tunafanyaje? Maelezo yashatoka kwangu na kwa mwenzangu kwamba kwa makubaliano na kwa ridhaa ambayo tumetuma tuje tuseme hapa, suala la msikiti huu kuvunjwa litakuwa mbadala wake kuwepo msikiti mwingine. Naeleweka sijui? Ili unavunjwa msikiti huu, tayari ushakuweko msikiti mwingine, tunakwenda kuingia humo kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za ibada. Kwa hivyo ifahamike hivyo. Lakini mwingine akaniuliza hapa, je, humu tulimobomolewa je, kwa mujibu wa DC, ndugu yangu Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Sadifa, siku alipokuja yeye kutembea, alikuja akasikiliza watu, kamsikiliza mkurugenzi, kasikiliza waumini, maana viongozi wa msikiti walikuwa hapa, lakini waumini wali present vizuri sana. Hongereni sana. Kuna jamaa mmoja akavaa kapeli hivi, kumuona muona kama yupo yupo, kumbe vile ana mambo si ya kawaida. Akampa vitu DC vikamtosha. Kwa maana hiyo akasema nilichokigundua hapa sisi kwamba kubwa pasitokezee jambo la kutokuwepo msikiti, pasitokezee jambo kwamba watu hawana pa kufanyia ibada, si ndio? Akaitikiwa ndio. Kwa maana hiyo akasema msikiti huu wa temporary, wa muda, utaendelea kuwepo, na mule ambamo munahisi tunaweza tukafanya marekebisho, tumpe taarifa yeye, kwa sababu tuko karibu naye, namba zake tunazo. Wakati wowote kuna mzee kule anaitwa Mzee Mohamed, akituona tu anajua hao watu wa kwa nyanya, mnasemaje? Tunaingizwa moja kwa moja. Kwa hivyo sisi sasa tutataka kuweka hifadhi kama tunavyoona Haitakuwa vizuri kwamba sisi tunasali huku tunapigiwa madebe juu. Tunataka tuweke sawa kuta hizi hapa, mvua ikinyesha huu msikiti wa muda humu ndani mnageuka bwawa. Kwa hivyo humu tutaweka sawa, lakini kwa makubaliano ambayo tutakaelekezwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tuko pamoja? Chochote kile kitakacho kinafanyika, tunataka kuziba kwa wanawake mpaka tuje hapa. Jamani, tayari tushaparuhusa Mkuu wa wilaya akakubali, tutaziba. Akatuambia tusubirini kidogo, tuwe na subira. Tuko pamoja? Tumeelewana Waislamu? Isiwe tena kwa kuwa tayari tushapata fursa hii tena kesho hapa tena tukaanza kuona hamkani hamkani, tunamuonesha mbona tushapewa ruhusa ya kujenga. Hapana, hapa hatuoneshani kitu na mtu, hapa hatuoneshani ubabe na mtu. Hapa tunafata zile taratibu ambazo tumepangiwa na watu wenye mamlaka na nchi hii. Tumeelewana? Kwa hivyo baada ya hayo hapo, nisiwanyime Waislamu. Siku nyingine mtu hajafahamu vizuri, ana swali anataka kuuliza, natoa nafasi kama maswali mawili kama kuna mtu anataka kuuliza juu ya hili, ili tuweze kuondoka mapema, kila mtu aweze kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kwamba tunavyojua hii hapa ni Ramadhani. Inshallah, mwenye swali anyoshe mkono aweze kufika. Naam Sheikh.
Sheikh, mimi nilikuwa na swali.
Tayib.
Mimi naitwa Rashid Salim, natokea Alfatah TV Online. Katika ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeiona kupitia vyombo vya habari, na katika aliyozungumza kuwa tayari kuna mfadhili, na akajibiwa na kiongozi kuwa na fedha zipo. Na tunataka kufahamu kama jamii, kweli hizo fedha zipo, na kama zipo tutarajie kuona lini sasa msikiti unaanza kujengwa kule.
Mashallah, shekhe wangu, imamu wangu, mwalimu wangu, kwa swali zuri sana ambalo kaliuliza Sheikh Rashid. Nafikiri sote tumelisikia swali hilo, Na video si mmeiona nyote? Kasema mheshimiwa mkurugenzi kwamba msikiti ule pale tayari alikuweko mfadhili kishatokezea. Tumeelewana eh? Means what? Kwamba mtu wa kuweza kujenga kuanzia foundation mpaka juu kwenye roof. Lakini kwa bahati, sisemi bahati mbaya, bahati nzuri Allah kamtanguliza peponi, kwa sababu nia yake hiyo tayari Allah kashamlipa eh? Na tumuombe Mwenyezi Mungu amlipe kwa nia yake hiyo tu, kwamba kabla hajatujengea msikiti Allah amsamehe madhambi yake, ampe kile ambacho kawaahidi watu wema wakifika kwake aweze kuwakabidhi. Mwenyezi Mungu amfanye sahali katika maisha yake ya barzakh. Tukaambiwa kwamba kaacha, na mheshimiwa mkurugenzi akasema kwamba na watu nafikiri wako katika process za mwisho, kwamba hakuandika wasia kwamba ile mali aliyoiacha kwa ajili ya msikiti igaiwe, irithiwe, inakuja. Kwa hivyo naamini kwamba aliyezungumza hivyo ni kiongozi, na tayari viongozi wenzio wamesikia. Sisi kama sisi, kubwa kwetu tutakuwa tunasikiliza, kama kipo basi tutakuja kuambia jamani, msikiti wetu mfadhili wetu anaendelea nao, la kama itakuwa mabadiliko. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema chochote kwamba kile kitu kipo, lakini kwa mujibu wa mkurugenzi anasema kwamba bado hakijachukuliwa na wenyewe. Mpaka anazungumza hivyo, inawezekana wenyewe, unajua warathi shekhi, tuna mambo, kuna watu unamkuta kabisa anakuta kwamba huu hapa nini, huu hapa ni kaandika marehemu wasia, lakini nakwambia nini, ngoma pasu kwa pasu, tena mahakamani na kwenda kumalizia ngoma hiyo. Na kama mnavyojua mahakama zetu sisi za kidini, ikifika huko hakuna kinachotizama, inapigwa pasu pasu. Kwa hivyo inawezekana siku nyingine baada ya kuzungumza vile, wale warathi wakaja wakasema, kumbe fulani ilipokuwa akienda kule, kumbe kaenda kufadhili msikiti. Sisi hatupe chetu bwana, ikaja ikaleta tafarani. Lakini kama ikiwa tutakipata inshallah tutakitumia hicho, na watakaokuwa wako tayari, na tayari wafadhili wapo wengine, wao wanasubiri tu tuwape go ahead, bwana wewe, tutawapeleka kwa mkuu wa wilaya, bwana mfadhili huyu hapa, haya mnasemaje? Wakisema kwamba lazima wafanye wao, ya Allah, qalu sisi samina watana, lakini tutaliomba liwe katika mikono ya Waislamu wakiongozwa na watu wa msikiti huu. Tuko pamoja eh? Kwa vile hapo Sheikh Rashid jibu lake ni hilo. Jibu lake ni hilo hapo. Zaidi hapo niseme Allahu aalam. Swali lolote hata kwa mwandishi wa habari yote anaweza katuuliza. Nafikiri tumefikia pahala pazuri. Naam Sheikh, naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Ustadhi, mimi napendelea kuuliza sehemu hii kwa sababu naona hizi mvua time Zinaweza kaja, unaweza kaja upepo bati baada ya kutoka hivi zikatoka zote ziko upepo.
Tayeb.
Sasa sijui kuna lengo gani toka tunaambiwa siku tunakwenda hapa kwa hivi hivi, na hali ya ndani inajulikana watu walivyo. Hata kama kuna mtabiri yoyote mwenye kujimudumudu, mbona hizi siku zifanyike kama kesho au kesho kutwa, tusibe at least hapa tusije tukaadhirika, kwa sababu upepo ni upepo, ikija zinaweza zikatoka nguzo zote ziko upepo, tutakuja kuadhirika wenyewe, hatutopata pa kusalia hapo stari.
Inshallah.
Sasa sijui liko kwenye lengo gani mpaka sasa hivi.
Nafikiri kama mtakuwa nimeeleweka kwamba Mheshimiwa DC kasema tumesharuhusiwa kufanya chochote kinachohusiana na nini harakati zetu hapa, na lolote jipya ambalo tunahisi tunataka tulifanye, kwa sababu wajua wa viongozi bwana, mpaka wakaitwa kiongozi wanakuwa na hekima, unajua. Okay, tutasema kesho njoni tujengeni hapa, lakini anaweza akatokezea mpumbavu tu anataka kutuvuruga tu, akasema bwana hapa mjengi bwana, hamjapewa ruhusa. Je, patakuwa na nini hapa? Tutakubali sie? Hatukubali. Lakini uongo, tutakapopewa karatasi yenye maelezo kutoka pahala husika, Waislamu wa msikiti fulani mmepewa ruksa kufanya mambo yenu kwa mujibu wa utaratibu ambao umekubalika kupitia ofisi fulani, sitakuwa ni vizuri zaidi. Inna Allaha ma'asabirina. Naamini kwamba viongozi wetu wa wilaya ni Waislamu. Mpaka sasa hivi mle ndani sijasikia jina la Mkristo mle, karibu asilimia kubwa ni Waislamu. Wanaliona hili na naamini kwa kuwa wao ni Waislamu, wallahi lazima liliwaumiza, watalifanyia kazi. Mheshimiwa DC kasema kwamba tumpe taarifa. Sisi tangu asubuhi leo tumeondoka kwake, tumekwenda katika ofisi za media, tunazungumza haya. Kwa hivyo hilo halijazuilika. Atakapotokezea kama mtu mmoja kutaka kutujengea kubwa, atupe taarifa na yeye tunampa taarifa. Mheshimiwa we, tunajenga pahala fulani kwa sababu kweli hali hatarishi. Mimi nilikuta jana nilitaka kuniangukia hili. Nilikuwa nimekaa hapa, watu kule wanatizama ngome inakwenda, kulikuwa kuna upepo jana, si ndio? Ngome inakwenda hivi, ikabidi shekhe bana ondoka, ukuta utakuangukia. Kwa hivyo kuna madhara mengi ambayo kama hatujafanya modification humu ndani yanaweza akatukuta. Kwa hivyo lakini yote na yote, kwa kuwa tayari tulizungumza kwamba tumekuja hapa jamii iweze kuelewa kwamba sisi ni watu wa usalama, watu wa imani, watu ambao hatutaki mashaka. Chochote tutakachokifanya hapa basi kitakuwa kina through, ili kisije kikaleta mtafaruku na watu wengine. Mwisho nikwambieni tu, ili swala tayari hapa msikitini limeshatugawa. Si mnatujua Uislamu wenyewe ndio huwa kuungaunga. Hapa kuna matabaka haya. Sasa ndio tunajua huko eh? Lakini tunafanya kazi sisi wenyewe. Hapa katika hili tangu litokezee watu tayari washajigawa. Kwa hivyo hayo yote ya kujigawa kutokana na nini? Imani zetu zilivyo. Kwa hivyo ili asije katokezea mengine, tupo katika kuhakikisha kwamba tuna rigadi asije katokezea mengine zaidi, kwamba lolote linalofanyika katika msikiti litafanyika kwa mujibu wa maelekezo wa viongozi wa serikali ya wilaya inshallah. Tuko pamoja? Swali lingine? Nafikiri itakuwa tumefika pazuri, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, maneno mazuri ni yale ambayo huzungumza kidogo yakafahamika. Naamini kwamba tumekwenda vizuri. Kubwa tu kwa kumalizia, ni shukuru serikali ya wilaya kulibariki hili kupitia mkurugenzi wetu wa baraza la manispaa, naye vile vile ameliridhia hili. Ndio pale mwanzo nilivyosema hakuna ambaye tayari halitaki hili. Yeye anajua kama lele sisi tupo, kama anataka shari singekuja, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye mwelewa, tulifahamiana naye katufahamu. Leo hii swala hili amempelekea bosi wake, kwa hivyo bosi wake ndiye tunomsikiliza. Kwa hivyo chochote sisi hatukai hapa, wale ahlul masjid, chochote kitakachotokezea hapa tusitaraji kwamba labda kitakuwa kimefanywa na hao waliofanya mwanzo. Msichukue hatua, toeni taarifa sehemu husika, tupigieni simu sisi ama nendeni kituo cha polisi, kwa sababu sheria zipo. Bwana, wamekuja watu katika msikiti wetu wametufanyia kitu fulani, hiyo itakuwa ni amani, na watu mamlaka husika watalifuatilia, watajulikana ni watu aina gani. Lakini kwa sasa hivi tunasema ni amani, hakuna mashaka wala hakutakuwa na chombo chochote cha kutupiana maneno kwamba labda atokeze mtu katupa neno huku na katokezea mtu kule katupa neno huku. Hakuna. Hapa tunachokizungumza sasa hivi ni amani. Tumeelewana eh? Na amani hii tukiiweza hapa vizuri itaweza kutawanyika mitaani. Kila aliyokuwa anasema vibaya, aliyoiona video yetu, Watafahamu kumbe watu waliofanya ya mambo ilikuwa wana akili zao, washamalizana. Kwa vile na sisi tukiondoka hapa tuwaambieni kwamba vipi tumemalizana, swala letu lipo pahala pazuri, linakwenda kwa mujibu wa vile tulivyokubaliana. Tuko pamoja? Tuko pamoja Waislamu? Al-Fatiha.
Kabla ya kuhitimisha kwa dua, namalizia tu kuwashukuru wale wote walioshiriki katika jambo hili kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, kwamba tumelipokea swala letu na tumemaliza kwa usalama, halina tatizo. Na wananchi wa shehia hii hapa, nikiwa kama katibu, ni mwenyekiti wa jambo hili hapa la msikiti huu hapa wa Bububu kwa Nyanya, kwamba tumemaliza matatizo haya yamekuja kwetu sisi wenyewe na uongozi, tumemaliza kila kitu, na msikiti huu haukuwa kama vile ulivyoambiwa mwanzo, msikiti wa Rais Mwinyi wavunjwa Bububu kwa Nyanya. Huu ni msikiti wetu sisi wenyewe wananchi wa hapa Bububu kwa Nyanya, na tayari tumekaa na watu wote, tumemalizana tatizo hili. Kubwa tu tunaloliomba, tuendeleze dini yetu ya Kiislamu na kuhurumiana na kusaidiana kwa wema, na ili kila mmoja apate kheri hizi, kwa sababu hizi ni kheri hizi, na ndo Allah alivyokuwa anapenda. Mnapofanya jambo mmalize nyewe wenyewe. Kwa hiyo tumemaliza. Naiambia serikali, nawaambia ofisi ya Mufti, naambia ofisi ya mkuu wa wilaya, nawaambia wananchi wote wa Bububu kwa Nyanya, tatizo hili limemalizika. Atakayekuja anakuja kuchokoza. Tume sort out our problems, tumelimaliza tatizo letu wenyewe na tumekubali. Hadha, salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Sheikh Said, njoo tie dua, njoo tie dua.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallit alayya an a'yunin nadhirina taghina qulubil hasidin wal baghina kama akhfayta ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma arina al-haqqa haqqan farzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila farzuqna ijtinabah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu alal mursalin walhamdulillah.